Karibu sana leo wakati mwingine mzuri kufanya tathmini kwa uchache tu ya kimichezo kwa yale ambayo tuko nayo, na huwa tunakuwa na mada tu mezani kuweza kuizungumza hapa kinagaubaga kuhusu kile ambacho tuko nacho, na leo nitakuwa na ndugu yangu Onesmo hapa katika uchambuzi, naye ni mwanahabari pia mchambuzi wa masuala ya kimichezo, na kubwa tutazungumza naye kuhusu kuelekea mchezo wa leo, timu ya vijana Serengeti Boys chini ya umri wa miaka 17 itakuwa uwanjani kujaribu kupambana kurudisha kuleta taji nchini Tanzania baada ya kufuzu fainali za michuano ya kombe la dunia, baada ya kufuzu robo fainali, baadaye nusu fainali na sasa ni hatua ya fainali leo, mchezo usiku dhidi ya taifa la timu ya taifa ya Senegal, Simba Teranga wadogo, baada ya kuwatoa Misri na tumefuzu hii hatua baada ya pia wao Senegal kuwatoa taifa la Morocco, na sasa ni fainali ambayo inachezwa majira ya saa 4 usiku. Kwanza hatua yenyewe tuliofikia, bwana Onesmo, mfuatilia tangu tulivyoanza hatua ya makundi hadi kufika hatua hii ya fainali, unaona ni mafanikio namna gani? Kwanza tu ya kufuzu fainali za kombe la dunia, lakini heshima tupatia vijana kufika tu hii hatua yenyewe ya fainali, na hii leo tukitegemea wakifanya vizuri, basi wanarudi nchini na kombe.
Kwanza tukiongelea timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya kwanza imeingia katika historia kwanza kufuzu mashindano ya kwenda kombe la dunia kwa upande wa vijana ambao wanafanyika pale nchini Poland mwezi Septemba mwaka huu. Lakini pia ukiachana na mafanikio hayo tu, katika mashindano ya AFCON tumeshuhudia timu ya taifa wakubwa na yenyewe pia ikiweka rekodi ya kucheza hatua ya 16. Lakini upande wa vijana wao tunashuhudia kwa mara ya kwanza wanaenda kucheza hatua ya fainali. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa soka la Tanzania upande wa vijana.
Ndio.
Na tumekuwa tunashuhudia mapinduzi makubwa sana, lakini namna ambavyo mpira wa sasa hivi umekuwa, unajua mpira una teknolojia nyingi. Kwa hiyo teknolojia nyingi, na Watanzania ni mmoja kati ya watu ambao wenyewe wanaenda kwenda kuingia katika historia. Ukiangalia katika mashindano haya timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa katika grupu C, ambao katika mashindano haya ilikuwa timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya Mali, timu ya taifa ya Msumbiji pamoja na timu ya taifa ya Angola.
Si.
Katika kampeni zake kuweza kufanya vizuri, Tanzania ameshinda katika michezo mitatu, ameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Amefunga magoli 7, amefungwa magoli mawili, akikusanya pointi 6. Amefungwa dhidi ya Mali tu ndio ambayo amepoteza.
Sita. Ya Mali na kundi liongoza hapo na
Lakini na kundi aliongoza yeye, anaofuata ni timu ya taifa ya Mali, ambao Mali yeye katika michezo mitatu alishinda mchezo mmoja ambao dhidi ya Tanzania, akitoa sare na Msumbiji pamoja na Angola, akaenda akiwa na pointi 5, lakini amefunga magoli matatu, amefungwa magoli mawili.
Na Angola.
Kwa hiyo ukiangalia Tanzania yeye ameenda akiwa na magoli mengi ya kufunga, lakini safu yake nzuri ya ushambuliaji, safu nzuri ya ulinzi.
Ndio.
Kama unakumbuka alishinda magoli mengi dhidi ya Angola, akashinda magoli mengi dhidi ya Msumbiji. Kwa hiyo ukiangalia tu namna ambavyo timu ya taifa ya Tanzania ilivyokuwa, kwanza maandalizi toka mashindano haya yameanza, kwa unaona kabisa ni nguvu kubwa ambazo wameweka. Kutoka hapo wakaenda hatua ya robo fainali, wakakutana na timu ambazo ni mataifa ya kaskazini, ukanda ule wa UNAF, ukanda mgumu, dhidi ya Algeria, akamtoa Algeria kwenda hatua ya nusu fainali, akakutana dhidi ya mwenyeji Morocco, naye pia akamuondosha, kumuondosha anafuzu kwenda katika fainali.
Yeah, ukanda mgumu kabisa. Algeria pale robo finali, yes. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia tu namna ambavyo Tanzania amepita katika hatua hizo mpaka kufika katika hatua fainali, haikuwa nyepesi, ni njia ambayo ni ngumu kwanza
Haikuwa nyepesi. Yes. Ingekuwa zamani tungesema kwamba tumefika fainali, ungeweza kusema hivi basi tulipita njia nyepesi, timu dhaifu, ndio maana tuko hapa. Lakini kwa hatua kama ulivyotusimulia njia jinsi ilivyokuwa tangu kwenye makundi, unaona kabisa kwamba hatucheza timu dhaifu.
na
Hapo kwenye kundi ulinikumbusha kuna Mali. Mali ishakuwa bingwa wa vijana under 17. Lakini pia hizo Msumbiji na Angola zilitangulia kufanya vizuri zaidi yetu hata katika michuano ya nyuma huko.
ukiangalia watu wengi huwa wanaongelea makundi ambayo ni dhaifu. Ukiangalia hata duniani utakuta timu fulani utasikia imeenda kwenda kucheza na kundi ambalo ni dhaifu, lakini kwa Tanzania wao wamepiga hatua.
Yes. Dhaifu.
Kwanza ukiangalia Mali, ukiachana tu Mali upande wa vijana, Mali tunafahamu namna ambavyo walivyo. Kwanza katika ramani ya viwango vya FIFA, Mali walivyotuacha. Pia Angola na Msumbiji hawa ndio ambao kidogo tunalandana landana nao, japo kwa miaka ya hivi karibuni Tanzania na Angola na Msumbiji, Tanzania amekuwa anafanya vizuri zaidi, lakini japo katika zile rank za FIFA Angola yuko juu yetu pamoja na Msumbiji wako juu yetu, sisi tuko chini, lakini vijana na wenyewe wameenda kwenda kutuonyesha kuwa renki sio zinazocheza. Mpira unachezwa dakika 90 na mpira ni uwanjani. Mpira unahitaji matokeo. Wote wamecheza, tumeshuhudia vijana wakifanya vizuri, wakitakata kutokana na maandalizi ambayo mwanzoni wanafanya vizuri.
Kabisa.
Ili uweze kufanya vizuri sehemu mashindano yoyote, ni lazima uweze kupata muda mzuri wa kuweza kujiandaa, kuweza kuweka nguvu.
Kujiandaa. Yes.
Kwa
Na hawa kempu nakumbuka TFF wanapeleka kambini Misri.
Misri ya. Kwa hiyo unaona kabisa vijana wamekuzwa katika malezi bora, kupewa kila kitu ambacho wao wanakihitaji, na mwisho wa siku mpaka kufika hatua ya fainali sio kitu kidogo. Kwa hiyo Tanzania imeweza kuweza kuwaamini na wao wenyewe wameweza kurudisha fadhila kwa Watanzania. Sasa siku ya leo majira saa 4 kamili tunaenda kwenda kushuhudia fainali dhidi ya Simba wa Teranga ambao ni Senegal.
Yes. Senegal, yeah.
Unafahamu Senegal katika soka bwana, unapoongelea sasa hivi soka la barani Afrika, Senegal yeye ndio kila kitu.
Ndio.
Mwaka jana kama unakumbuka, katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON, wao ndio mabingwa, lakini kutokana na hapo tukaja kushuhudia lililotokea kule nchini Morocco. Lakini ukija upande wa vijana umri wa miaka 20 na wenyewe tuliona balaa walilofanya, na wenyewe pia ni mabingwa katika mataifa ya Afrika AFCON 2020 ya wana msingi mkubwa, na pia kwa sasa hivi tena wanafuzu tena kwa mara nyingine.
Yes. Wana msingi mkubwa kabisa wa football ya.
Kwa hiyo wanaonyesha kabisa wao ni kwa namna gani ambao wao wameweza kujizatiti kuanzia kuweka kutengeneza timu ambayo itakuja kuwa baadaye itakuja kusumbua. Kwa hiyo ndio maana wanafuzu.
Yes.
Wao kufuzu ni kitu cha kawaida, lakini kwa Tanzania wana kizazi bora.
Kawaida eh. Wana vizazi bora sana wa Senegal.
Kwa Tanzania imekuwa ni kitu ambacho ni cha kipekee, na namna ambavyo vijana hao wamefika inabidi waweze kuungwa mkono na waonekana kama ni mashujaa. Kwa sababu gani mashujaa? Ukitaka kuangalia namna ambavyo wamefanya kutokana na namna ambavyo waipo mpaka sasa hivi wana umri wa miaka 17 tu. Kwa hiyo hao wakichukua hao wakitengenezwa katika misingi ile ambayo ni mizuri, naamini itakuja kuwa na timu ya taifa ambayo ni nzuri na itakao kuja kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali.
Kabisa.
Maana ukumbuke kuna mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON, kuna mashindano ya kutafuta tiketi ya kwenda kombe la dunia 2030 ya CHAN imefutwa ambao itakuwa ya kwa ni AFCON alafu itakuja kombe la dunia.
CHAN. Ah, sasa hivi haipo zamani kwa yes, kombe dunia.
Kwa hiyo ukitazama tu hapo unaona kabisa kama hao vijana wakilelewa katika malezi mazuri, wakipelekwa katika misingi mizuri ya soka, kwa hiyo basi Tanzania itakuja kuwa na timu moja nzuri sana ya taifa kutokana na namna ambavyo vijana hawa wamekuzwa na kuweza kufanya vizuri.
Yes.
Lakini tukija ukitazama sasa mchezo wa leo, kwa mahitaji timu zote zinahitaji ushindi.
Na wote walifuzu kwa mikwaju ya penalti
Ukiangalia wote walifuzu katika penalti. Ukiangalia Senegal wao namna ambavyo wapo, of course ni timu ambayo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ukiangalia ina namna ambavyo wanacheza mpira, naweza nikasema ni namna ambavyo mpira wa kisasa siku hizi unachezwa tofauti na zamani.
kabisa.
Kwa nini nimekwambia ni mpira wa kisasa siku hizi unachezwa? Mpira wa zamani namba 6 alikuwa ni yule namba 6 mvunja kuni, yaani yeye kazi yake ni moja tu, kuvuruga. Lakini mpira wa kisasa siku hizi unahitaji yule namba 6 ambao ni mbunifu, box to box midfielder, ambao mfano wake hao
Yes. Sio zamani akapo tu namba 6 ambaye mvunja kuni sana.
ambao hao utakaowataja namba 6 au utakaowataja. Ukienda pale barani Ulaya pale katika timu ya PSG yuko Vitinha, ukienda Arsenal the Gunners yuko Declan Rice.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia wale unaona ni namba 6 ambao wa kisasa.
Rice. Ndio.
Lakini ukienda wale wavunja kuni yuko Moses Caicedo, kama unakumbuka, yeye kazi yake ni moja tu, ni kuweza kuvuruga. Hivi vingine watafanya kazi watu wengine kutokana na mahitaji ya timu ambao namna hapo. Lakini Senegal wao ukiangalia wana watu ambao hawa niliokutajia, sio majina hao niliokutajia Vitinha wala Declan Rice. Wao wana wachezaji ambao wamewatengeneza katika misingi ile ya kama una Idrissa Gana Gueye na namna ambavyo walivyo.
Soka la kisasa kabisa. Eh.
Kwa wamewatengeneza kina Idrissa Gana Gueye wamekuwa ni wengi, lakini namna ambavyo wanafanya kazi ni kutokana na aina ya mahitaji ya mpira wa kisasa ambao wanavyohitaji. Pia ukija ukiangalia vijana wa Tanzania na wenyewe hawako nyuma, kazi ambao wanaifanya nimejaribu kuweza kutazama katika michezo yao kadhaa waliokuwa wanacheza. Kwanza soka wanalocheza ni soka la kuvutia, sio soka lile ambao tunacheza bora tucheze tu, ile bora kubutua kuweza kupata matokeo.
Yes.
Namna ambavyo wanacheza unaona kabisa ni soka la kimbinu, namna ambavyo wanavyozuia, namna ambavyo wanavyotengeneza mashambulizi, wanavyomiliki mpira. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo tayari imeshakuzwa katika malezi ya soka. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vikiongezeka katika mbinu za kiufundi hususan kwenye swala zima la umaliziaji, tutakuwa na timu moja nzuri ambao baadaye sasa itakuja kutusaidia. Na ukiangalia kati ya mmoja ambao kijana yupo ni Mbegu ile anayocheza katika klabu ya Simba Sports Club ya mlinzi.
Yeah. Simba mlinzi yule kama mkomavu kabisa katika umri mdogo.
Kwa hiyo unaona kabisa ni amekomaa katika umri mdogo. Ukiangalia kwa nyakati tofauti tofauti klabu ya Simba walikuwa wanampa muda wa kuweza kucheza, lakini sasa hivi katika timu ya taifa kule anaonyesha uwezo.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwa msimu ujao kama Simba watambakisha, basi bwana mdogo huyu ni adhina kuweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza. Tumeshuhudia barani Ulaya wachezaji wadogo wakipewa muda wa kuweza kucheza dakika kadhaa.
Dakika kadhaa kwa timu ya wakubwa na imekuwa na wajenga kweli hiyo.
Alianza Lamine Yamal akaonyesha vitu, akaonyesha uwezo wake, wakaja wachezaji mbalimbali, tunaona na wenyewe wanaonyesha uwezo wake. Lakini ukiangalia wenzetu waligundua mapema kabisa vipaji vya vijana hawa.
Ndio.
Kama unamkumbuka Wayne Rooney, yeye alipewa nafasi akiwa na miaka 16 tu ya kuanza kuonyesha uwezo wake, na mwisho wa siku akawa na kwenye kile kikosi cha wakubwa akawa na penye.
Yeah, ndio. Akawa anacheza
Kwa hiyo ni muda sasa wa Tanzania kuweza kuachazana zile ambazo sio sahihi, kuweza kuwapa nafasi vijana ili waweze kuonyesha uwezo kama anavyoonyesha Mbegu katika klabu yake ya Simba, lakini timu ya taifa ya Tanzania.
Vieira
Senegal wao tumeshuhudia vijana baadhi ambao wako katika timu ya umri wa miaka 17 tayari wameshajumuisha katika timu kubwa ya kwenda kule katika kombe la dunia ambayo inafanyika Mexico, Marekani pamoja na Canada, ambao mpaka sasa hivi zimebakia takriban siku 9 tu. Kwa hiyo unaona kabisa fainali leo wanacheza, mara baada hapo wataungana na wenzao kwenda kuweka kambi.
yeah.
Kwa hiyo wenzetu wanataka kutengeneza mazingira ili watu waanze kuzoea.
Kwa hiyo hata mwalimu Miguel Angel Gamondi, kama unakumbuka, kuna wachezaji wawili wa timu ya taifa ya vijana nao kawajumuisha.
Amewaita kajumuisha.
Kwa sababu gani? Waweze kwenda kupata uzoefu kutoka kwa wakubwa, mechi za kirafiki na kuweza kujifunza kwa wakubwa kaka zao wenzao wanafanya nini na wao wanapaswa kuweza kukifanya kipi, ili mwisho wa siku sasa waweze kuwa na uzoefu na waje kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania.
Yes, hasa mechi za kirafiki hizi. Na kwa mantiki hiyo watu wamekuwa na maswali kwamba endapo tutakosa ubingwa, hata tukipata ubingwa, lakini tutawezaje kufanya hichi kizazi kiwe endelevu, kizazi kisipotee? Asilimia zaidi ya 75 vijana ambao wapo kwenye timu ya under 17 wapo TDS kwenye ule mpango wa shule zile za TFF, lakini wachache ndio kwenye vilabu kama ulivyomzungumzia Mbegu, na mwingine po Kagera, kuna mmoja pia yuko Yanga na mwingine nafikiri yuko Azam, lakini asilimia 75 wote wanatokea TDS, kituo kile cha TFF. Tunawezaje kuwafanya watoto tusiwapoteze kwenye kizazi mwendelezo? Maanake baada ya hapa under 17 tuna timu ya under 20. Lakini wapo kama nilivyosema kwenye shule za TFF na umri wao unazidi kwenda. Hatutegemei hawa tena kuwaona kwenye under 17 na kuja, kwa sababu inabidi wapande ile daraja. Sasa wewe upo ushauri wako kwa TFF ili hichi kizazi cha dhahabu tunachokiona tusikipoteze, maanake wenzetu kwa Ulaya vile vizazi vya dhahabu tushangaa kina Foden hao, Tammy Abraham, sijui Reece James walikuwa kwenye kizazi cha vijana wale cha Uingereza ambacho kishawahi kushinda under 20 na 17 na wameweza kumudu mpaka leo tunaona hapo kwenye stage ya timu kubwa. Sisi tunawezaje kufanya hichi kizazi kisipotee?
Njia ya kuweza kufanya hiko kizazi kisipotee, kuna njia za aina mbili ambazo tunaweza tukazitumia. Njia ya kwanza ni kuweza kuwajengea misingi. Tayari misingi wameshajengewa, wameshapita huko chini katika ngazi zote. Kwa hiyo ni namna ambavyo wao kwanza, unajua mashindano kama haya yanatoa fursa kubwa sana kwa nchi mbalimbali, kwa mataifa mbalimbali, vilabu mbalimbali kuweza kutaka kuweza kuwasajili. Kuna mchezaji mmoja nilimsikiza yeye anakwambia mashindano ya AFCON kwa upande wa Afrika, lakini Ulaya ukienda Euro, ukienda bara nyingine Copa America na kombe la dunia ni moja kati ya mashindano ambayo watu wengi wanayatazama na wanaangalia vipaji na wachezaji wengi huwa wanaonwa pale na ndio wanapochukuliwa na kuweza kwenda kucheza katika timu hizo. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikaona hii ni fursa kwa Watanzania kuweza kuwaza wao kuweza kujitangaza. Unajua tuna wachezaji wachache ambao wanacheza nje ya Tanzania akiwemo Mbwana Ali Samatta ambaye tayari alishatufungulia milango wa Tanzania wenzake kwenda kucheza kule, lakini pia bila kumsahau ile bwana mdogo Mbappe, Kevin John, naye pia yuko huko nje anacheza.
Kuonekana, yes. Mbappe, Kevin John, yes. Kweli kwa umri tena, katika umri mdogo tu Mbappe alifanikiwa kwenda.
Kwa hiyo au na katika umri mdogo, kwa hao tu ni mmoja kati ya watu, lakini tunawezaje sasa kuweza kuwapa nafasi hawa vijana na wakaweza kuonekana? Ndio maana ambapo nikakwambia wapo baadhi ambao wanacheza katika vilabu mbalimbali ikiwemo Simba, Yanga, waweze kupewa nafasi, japokuwa kupewa nafasi sisi hizi timu mbili, hizi timu mbili Simba na Yanga kuweza kuamini vijana imekuwa ni ngumu, lakini ukienda Azam tumeshuhudia katika mashindano mbalimbali ikiwemo Muungano walikuwa wanawatumia bwana vijana wadogo.
Simba na Yanga ni ngumu, labda tupate imekuwa mtihani kidogo.
Ukienda katika klabu kama Singida Black Stars wao wanawatumia vijana wadogo, kwa hiyo ni waumini wa kuweza kuwatumia. Mimi nadhani ili kuweza sasa kuendeleza vipaji inapaswa kuweza kuweka sheria. Ukiangalia pale nchini Uingereza, wao msimu ujao pazia la ligi kuu linavyoanzwa, timu yoyote ni lazima iwe na mchezaji wa umri wa chini ya miaka 20 wa vijana katika first 11.
Yeah, yes, vijana na na wapo kwenye na, yes, wapo
Kwa hiyo na sisi Tanzania tukiweka limitation kama hiyo, naamini vijana kama hawa lazima huwe unawaona, yani angalau hata wawepo mmoja au wawili.
Yani lazima kwenye benchi pale unawaona pale, lazima vijana wawili.
Wanapoonekana hivyo, unaweza kuendeleza ule utamaduni na mwisho wa siku kuweza kuwapa nafasi zaidi, ili wao na wenyewe waweze kuweza kuonekana. Sasa tunapokuwa hatuwapi nafasi, kwa hiyo tunaenda kwenda kudidimiza kile ambacho sisi ambao ukiangalia serikali imejaribu kuweza kutengeneza TFF, imejaribu kuweza kusupport, kujaribu kuweza kuinua vijana, lakini sasa hizi timu mbili ndizo ambazo wanazivunja. Nikajaribu kuwaza soka la Tanzania linaenda wapi, lakini kutokana na namna ambavyo timu hizi mbili zipo, Simba na Yanga, namna ambavyo zipo, mashabiki ambavyo wanavyozipenda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inapaswa tuweze kubadilika, tuweze kuangalia wale vijana wanafanya vizuri katika mashindano haya, lakini wanapaswa waweze kuendeleza na karia yake. Wanaendelezwa kivipi? Hizi timu ziweze kuwapa nafasi na mwisho wa siku waweze kuchukuliwa, waweze kwenda kule wakaonyeshe uwezo maana
Yeah. Lakini hizi timu mara nyingi ndio zimekuwa tukilalamika zinaharibu kweli soka la vijana. Iko mifano akina Mkumu, baadhi ya wachezaji wa kinda Simba na Yanga, yaani huoni nafasi yao kubwa kwenye vikosi, kwa sababu hizi timu zinalenga kuchukua wachezaji kutoka nje kwa asilimia kubwa ili ziwasaidie kwenye mechi za kimataifa, maklabu bingwa na kwingineko. Huoni kuna haja sasa kama tuna mawakala hapa nyumbani au juhudi za TFF kuwatafutia tobo hawa vijana wakatwange nje ya nchi? Maana kama Senegal kikosi chao hichi under 17 naambia kwa asilimia zaidi ya 70 au wote michuano inavyoisha tu na tayari wengine wamechukuliwa kutoka akademi za nje.
ah,
Yaani wameita national team yao hiyo sio kutoka nyumbani kwao.
ni kabisa.
Asilimia kubwa wameita watu wanacheza nje kwenye akademi mbalimbali kwa Ufaransa na kwingineko.
Ukiangalia of course kitu ulichokiongea ni sahihi, lakini ukiachana na tournament kama hizi kama mashindano ya AFCON, World Cup ambao nimekutajia, ndio ambao watu wanatazama na kuweza kuwachukua wachezaji.
Ndio.
Lakini kwa sisi Tanzania tumekuwa ni watu ambao ni watofauti. Mimi kuna kipindi nishawahi kujiuliza hivi, ligi yetu ya Tanzania tunachukua mfumo kutoka wapi? Kuna kipindi tulikuwa tunatumia kama wanavyotumia Uingereza, ila mwisho wa siku tukaja kubadilika, tukawa tunatumia kama wanavyotumia Bundesliga.
Uingereza, yes. Colony letu ndio.
Kuna msimu pia tutabadilika, tutakuja kutumia kama wanavyotumia Ubelgiji. Maana ukiangalia Ubelgiji wao kumtafuta bingwa wana namna yao kuweza kumtafuta. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo mambo yanavyoenda, lakini katika kuwaza kwangu huko sasa nikaja kuwaza upande wa pili, upande wa vijana. Of course ukiangalia hizo timu kuweza kuwapa vijana nafasi imekuwa ni nadra sana na inakuwa ni ngumu sana.
Ngumu, ngumu sana.
Kwa sababu gani? Wao wanaamini wachezaji wa nje wanaweza wakafanya vizuri na wakazipeperusha
Mahitaji yao, yes. Yaani mchezaji akija pale Simba Yanga awe tayari mkomavu, yani sio timu zenye utaratibu wa kusubiria kwamba tumpe mtu nafasi, lakini kiasi sasa wamekuwa wakifanya hivyo.
ni mkomavu.
Mbona mwalimu Ibenge hata hivi karibuni, japo ni hiyo falsafa ya Ibenge, mara nyingi wanapenda sana kutumia vijana.
Ibenge anapenda kutumia vijana kabisa.
Tuliona ni kule Muungano hadi kwenye ligi sasa hivi na vijana wamecheza kabisa first 11, lakini yes ndio, lakini amewatoa kwenye under 20 ile Azam.
First 11 katika ligi, kuna baadhi ya michezo wamecheza katika mashindano ya kimataifa pia. Yeah.
Kwa Simba na Yanga naona kama iko nadra sana hiyo.
Kwa Simba na Yanga imekuwa nadra kwa sababu namna ambavyo ushindani waliopo nao, lakini mahitaji, lakini ukijaribu kuwaza soka la sasa halihitaji kwa kitu.
Ya mahitaji yani.
Angalia duniani timu ambazo zinafanya vizuri. Ukienda FC Barcelona, wao pale wana wachezaji ambao wanawapandisha na wale wachezaji wanafanya vizuri.
PSG vile vile.
Ukienda PSG wana wachezaji ambao wametoa katika timu ya vijana wamekuja wamewapandisha wamefanya vizuri.
Yes.
Ukienda Bayern Munich kuna wachezaji ambao wamewapandisha, yule bwana mdogo ambao kama unamkumbuka katika mashindano ya UEFA Champions League alifanya vizuri kabisa, na watu wengi wakawa wanamuona ni kama ni wachezaji wale zile damu halisi kabisa za vizazi vya kina Thomas Muller na wachezaji wengine ambao wamepita Bayern. Kwani Tanzania sasa katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga vyenyewe vimekuwa na dhana tofauti, vikiamini kuwa wachezaji wanaotoka nje ndio ambao wanaweza kuliko wazawa. Kwa sababu gani nimekwambia hivyo? Angalia hata namna ambavyo wageni wanathaminiwa kuliko wazawa wanavyothaminiwa. Kwa hiyo tunapokuja kuthamini vya kwetu, tukimpa mtu nafasi, tukimpa mtu imani, tunaamini anaweza.
Ndio.
Wangapi ambao wamepewa imani, wamepewa nafasi, akiwemo kama unamkumbuka Boko, John Bocco, John Raphael Bocco ameaminiwa, mwisho wa siku ameonyesha uwezo wake na tumeshuhudia akiwa ni top scorer akiwa katika klabu ya Simba amefanya vizuri.
Jimbo. Ndio.
Wako akina Musa Hassan Mgosi waliaminiwa wakafanya vizuri. Lakini pia wako wachezaji wengi wazao ambao wanaaminiwa na wanafanya vizuri.
Yes.
Faisal Feitoto Abdalla toka anaanza kumtazama Faisal akiwa na performance yake yuko vile vile, haijawahi kushuka. Kwa hiyo unaona kabisa ni namna ambavyo Watanzania wanavyoamini, lakini Faisal namna anavyofanya yuko nyumbani lakini haimbu kama wanavyoimba wageni. Sasa unajaribu kuzani Faisal angekuwa mgeni, angekuwa anaimbwa kiasi gani?
Wageni anafanya vitu vikubwa kabisa. Kwa performance aliyokuwa nayo hadi sasa hivi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa performance ni top scorer, ni mtu ambaye anaongoza kwa assist, lakini haimbu kama wanavyoimbwa wachezaji wengine.
Wageni.
Kwa hiyo unaona kabisa hakuna namna soka letu sisi tunajaribu kuua vile vipaji vyetu, kuua vizazi vyetu, na tunaamini kuwa watu wa nje wanaweza, lakini kumbe ukichukua wale vijana ukija ukiwaweka vijana taratibu taratibu, leo hii Yanga wasingempa nafasi Akibwana, wasingempa nafasi Ibrahim Abdullahi Bacca, angeonekana? Asingeonekana mchezaji mzuri, lakini walimpa nafasi na mwisho wa siku ameweza kuonekana, na unaona kabisa wanakuja mabeki wa kigeni, lakini namna ya kumtoa imekuwa ni ngumu.
Kabisa. Na tena ni mzawa.
Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo wanavyocheza. Kwa hiyo ndio ambao nikakwambia tukiwapa nafasi wanaweza kuonyesha uwezo wao. Hata hao vijana ukiwaangalia, wapo ambao ni wazuri kule wanacheza vizuri. Kwa hiyo sisi tu tumeshindwa kuweza kuwapa nafasi, ni kutokana na timu zetu zenyewe kuweza kuamini wachezaji wa nje ndio ambao watazisaidia kuweza kufanya vizuri. Ukienda pale nchini Misri, wao wameweka falsafa yao, wachezaji wa kigeni ni mwisho wa wachezaji kadhaa, asilimia zaidi ya 80 ni wazawa. Na mwisho wa siku ukiangalia kwa miaka kadhaa ligi ya Misri imekuwa imedominate, na ndio maana ambao katika miaka yote yenyewe inakaa namba moja. Kwa nini inakaa namba moja? Kwa sababu misingi imeweka misingi ambayo ni imara kwa ajili ya kuangalia ni kuweza tu kuunda timu ya taifa, wawe na timu ya taifa ambayo ni imara, lakini pia ambayo ni thabiti kwa kuweza kupambania katika mashindano mbalimbali. Japokuwa katika mashindano ya hivi karibuni AFCON wamekuwa hawafanyi vizuri, lakini pia ndio ambao wanaongoza kwa kubeba kombe hilo muda mrefu.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo Tanzania tukitaka tuweze kumaintain hivi vitu, kutafuta mawakala kwenda nje ni sahihi, lakini pia bado inabidi wale waweze kupewa muda waweze kucheza huku, maana unapocheza katika ligi yetu ndio ambao wanaonekana. Kwa mfano wakitumia vilabu vyetu Simba na Yanga, Simba na Yanga vinashiriki kimataifa, watu pale wanatazama katika vile vilabu, wanapotazama ndio ambao jicho linaenda pale kwenda kuweza kuwachukua. Leo hii unafikiri Fiston Kalala Mayele angekuwa anacheza ligi yao ya Kongo, wasingekuwa anacheza kimataifa, Simba Yanga angemuona angemsajili? Jibu ni hapana, asingemuona, lakini kutokana na kuonekana kule ndo Yanga akamsajili.
Na kutokana na kusajiliwa na Pyramid ni kutokana na ambavyo wao wamemwona akiwa anaonyesha uwezo katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo ndio ambao hawa wachezaji wakitoka timu ya taifa, maana unajua tournament ina michezo michache. Na hiyo michezo ili sasa mtu awe na consistency nzuri anahitaji muda zaidi wa kuweza kuprove, kuweza kuonyesha uwezo wake uwanjani. Kwa hiyo anapopata muda wa kucheza ndio ambao anakuja anaonyesha uwezo wake. Unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini ambapo upate nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wako, kazi yako inakuwa ni kazi bure, na mwisho wa siku kile kipaji chako kinakuwa kinapotea taratibu. Wachezaji wengi tumewashuhudia wengi wazuri wakiwa hawapati muda wa kucheza, mwisho wa siku vipaji vyao vimekufa.
Vinaporomoka kabisa.
Lakini wale ambao tumewashuhudia sasa wakiendelea kupata muda wanaonyesha vipaji vyao na mwisho wa siku vipaji vyao vinakuwa vizuri. Mfano mzuri ni Marcus Rashford, kama unakumbuka, toka alivyoweza kuaminiwa na mwalimu Van Gaal mwaka 2016, mara baada ya hapo Rashford kadri muda unavyozidi kwenda kazidi kuonyesha uwezo mpaka sasa hivi tunamshuhudia anaendelea kuweza kusakata kabumbu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hivyo. Kwa unapomuonyesha mtu uwezo, anapoonyesha uwezo, unapompa imani naye pia anakuonyesha kile ambacho alichonacho. Huenda katika timu ya taifa ya vijana umri wa miaka 17 wako kina Faisal wengi, lakini kwa sababu hauwapi nafasi huwezi ukawaona, lakini pia kwa sababu jicho haliwezi likatazama kwa siku moja, jicho linatazama kila siku.
Yani wapya.
Kama mchezaji mzuri, unajua mchezaji mzuri namna ambavyo anavyocheza mpira, anavyogusa, anavyotoa pasi, unajua kabisa yes, huyu mchezaji mzuri.
Hii mali.
Mfano mzuri hata ukimwangalia Bruno, naye anakwambia mpaka kuja kufika level ile ambayo yupo, ni mchezaji ambaye ameaswa, ametolewa kwa mkopo sehemu nyingi, katolewa Novara pale nchini Italia, katoka pale kaenda Sporting CP, katolewa tena Italia, karudi, mwisho wa siku akasajiliwa.
Ndio.
Vitinha naye anakwambia miaka 6 iliyopita alikuwa katika klabu ya Wolves, ambao Wolves wao walimuona hana kipaji, lakini mwisho wa siku Porto wakaona jicho, wakaweza kumchukua, ameenda pale miaka 2 tu akaonyesha uwezo alionao, mwisho wa siku akaenda PSG, ambao sasa hivi ndio ambao moja kati ya viungo bora duniani.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda sisi wenyewe tunaua vizazi vyetu, tunaua wachezaji wetu.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Kwa kuchukulia poa tu.
Kuto kuwapa nafasi, kuweza kuwachukulia poa. Lakini tunapokuja kuwapa nafasi, kuweka mkazo, tunaamini hawa wachezaji mwisho wa siku watakuwa ni lulu kwa taifa, lakini katika hivi vilabu ambao wachezaji wengi wazao pamoja na wageni wameshindwa kuvifikisha pale ambao vinapokuwa vinahitaji, lakini hawa huenda wakaja kusaidia kuweza kutimiza ndoto ambazo za hivi vilabu ambavyo vimekuwa vinahitaji. Lakini kwa sababu sisi tunapenda kutazama vya nje, tunapenda kuona wachezaji wa nje ndio wanafanya vizuri, kwa hiyo tutaishia kuweza kuwachukua wa nje, kuishia hatua ambazo tumezoea, na mwisho wa siku kurudi kujipanga msimu ujao. Kumbe nyumbani hapa hapa tukitazama, tukipita katika baadhi ya maeneo, wapo wachezaji ambao wazuri, wakipewa nafasi wanaenda kwenda kuonekana ni mmoja wa wachezaji wazuri na watakao isaidia hizi timu mbili, Simba na Yanga, lakini pia bila kusahau timu ya taifa ya Tanzania katika mashindano mbalimbali.
Sawa. Tutegemea leo kombe kwa Tanzania. Kwa uchache malizia.
Kombe kurudi Tanzania ni ngumu, japo mpira ni dakika 90 au dakika 120 na timu zote mbili zinacheza. Tanzania anacheza, Senegal naye anacheza, lakini kwa kuweza kuangalia tu kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kati ya Tanzania na Senegal, of course wote kama uwezo hawawezi kufanana, wanashabiana kwa kiasi, lakini ukiangalia kutokana, unajua kwa sababu gani watu wengi wanampa Senegal, kutokana na namna ambavyo Senegal yeye ameshajiwekea ni mfalme wa soka barani Afrika.
Uzoefu wao.
Ukija katika ngazi zote yeye ndio ambao anafanya vizuri. Hadi timu ya taifa ya wanawake na yenyewe pia ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwa minajili hiyo tu nafasi kubwa anapewa Senegal, japokuwa mpira una matokeo ya kikatili, mpira una maajabu na fainali huwa inakuwa fainali, lolote linaweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi tu Tanzania namna ambavyo atakavyocheza, matokeo ya aina yoyote atakayopata ni pongezi kwake, aidha aweze kurudi na kombe au aweze tu kuvaa medali ya mshindi wa pili. Hiyo ni historia katika miaka ya hivi karibuni, lakini pia atoka Tanzania ameanza kushiriki mashindano ya kimataifa, wao ndio ambao watakuwa wamesubutu na kuweza kumaliza katika nafasi ya pili. Ukiangalia mwenyeji mwenyewe katika nafasi ya tatu tu ameshindwa kumaliza, kwa hiyo mwenyeji mwenyewe kachukua nafasi ya nne. Siku ya jana unajua kapoteza dhidi ya Misri magoli mawili kwa sifuri.
E, ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia Tanzania kwa nafasi aliyofika, timu alizokutana nazo, namna ambavyo alipofika, of course ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri na sio mechi ya kuweza kukosa. Unajua kwa sababu gani nimekwambia hivyo?
Ndio.
Kutokana na namna ambavyo timu zote mbili zimepita. Tanzania amemtoa Algeria. Tanzania ameenda kwenda kumtoa Morocco katika nusu fainali. Ukiangalia Senegal na wenyewe pia hatua aliweza kupita mpaka kuweza kufika, wameenda kumtoa Misri. Umenielewa? Wamecheza, wanaenda kwenda kucheza fainali. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu zote mbili tayari kwa ukanda wa Afrika, ukimweka Senegal, ukimweka Morocco, ukimweka Misri, Algeria, tayari unaona kabisa ni moja kati ya top 5 ambazo zinabatwa sana katika soka la Afrika kwa miaka hivi karibuni. Lakini Tanzania yeye amekuja kuingia, sio timu ambayo inabatwa, haipewi nafasi, lakini mpaka ilipofika ni wonders moja kubwa sana.
Imeweza kuweza kuifanya katika swala la mpira mpaka kuweza kufika hatua hiyo.
Naam.
Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni fainali nzuri. Tanzania mimi nampa asilimia 30, lakini Morocco nampa na Senegal nampa asilimia 70.
Sasa
Kwa sababu gani? Namna ambavyo kizazi cha Morocco kipo, cha Senegal, unaona kabisa wana uchu na mafanikio, lakini pia hata vijana wa Tanzania na wenyewe wanataka kuweka historia.
cha Senegal kilivyo ya
Kwa hiyo huenda hizo asilimia 30 zikabadilika na mwisho wa siku zikaweza kuwa za ushindi na mwisho wa siku wakaweza kubeba ndoo hii na kuweza kuleta katika ardhi ya nyumbani.
kabisa. Wakachukua ndoo. Sawa. Sawa, mwenzangu Onesmo akihitimisha hapo na tubaki tu kwa kuombea heri vijana wamalize salama na warudi salama, kama tulivyosema kwamba mechi hii ni muhimu kwetu na Tanzania kwa ujumla, japo Senegali ni kweli katika daraja kama alivyosema Onesmo hapa wametuzidi kwa asilimia kubwa, lakini bado tuna matumaini na kuombea heri vijana wetu wafanye vizuri katika fainali hii ya muhimu kweli kweli. Sisi kwa leo tukomee hapo. Mimi naitwa Frank Vegula, msikie vizuri Onesmo katika uchambuzi na pia ni mwanahabari mwenzangu. Kesho pia panapo majaliwa tutakuja hapa kuzungumza mengine mengi ambayo tutakuwa nayo. Asante na wakati mwema.